Shalom, shalom, shalom. Mpendwa mtazamaji unayetutazama muda huu, kama umetazama kwenye matangazo yetu, ule mkutano wa Injili unaendelea na tumeendelea kumuona Mungu akifanya mambo makubwa kupitia mtumishi wa Mungu, mhubiri ambaye Mungu ameendelea kumtumia kwa viwango vikubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania. Kwenye mataifa mbalimbali ameendelea kufanya huduma na Mungu ameikumbuka Kilongoni kwa sababu mtumishi huyo wa Mungu ambaye amekuwa ni adimu sana, na Mungu amempa kibali tena kuwepo katika mji huu wa Kilongoni. Mungu anaendelea kumtumia kwa ishara na miujiza mikubwa sana. Watu wengi wanaendelea kufunguliwa katika mkutano huu. Huu ni muda ambao tena tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kuingia kwenye awamu nyingine, siku ya tatu. Tuko na mtumishi wa Mungu hapa. Ninaomba mtumishi wa Mungu aweze kukusalimia, lakini pia kuambia yanayoendelea katika mkutano huu na aweze kukuambia mambo ambayo Mungu amempa kusema katika mkutano huu. Karibu mtumishi wa Bwana.
Barikiwe sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Tunaendelea na mkutano wetu wa Injili ikiwa leo ni siku ya tatu na bado kesho tupo, kwa hiyo hujachelewa.
Sawa.
Napenda kuwakaribisha watu wa kila aina, watu wenye shida mbalimbali. Yuko Yesu Kristo mtenda miujiza, aendelea kuponya na kufungua wengi. Kwa hiyo karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Na tangu tumeanza mkutano huu tumeendelea kushuhudia ishara, miujiza ikitendeka, Bwana akiwa akiponya na kufungua. Kwa hiyo karibu sana na Mungu wa mbinguni awabariki. Amen.
Amen. Barikiwa sana, Mungu wa mbinguni akubariki. Tunawakaribisha watu wote. Amen.